أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فابلغ بي المحل الذي إليه وصلوا، وانقلني من ذكرك إلى ذكرك، ولا تترك بيني وبين ملكوت عزك بابا إلا فتحته، ولا حجابا من حجب الغفلة إلا هتكته، حتى تقيم روحي بين ضياء عرشك وتجعل لها مقاما نصب عينك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika anwani ya mazungumzo yetu, upendo katika kumfikia Mwenyezi Mungu Subhana, tukasema al-ikhtilafu fil ma'shuqi ya'kisu tanawwu'a al-qulubi wama tahmiluhu min ma'anin wa asrar. Utofauti katika kile tunachokipenda kuna akisi utofauti wa nyoyo na vile vinavyobebwa na nyoyo katika maana na siri. Kila mmoja anayependa ana msingi ambao anasimamia katika kupenda kwake. Kwa hivyo misingi huwa ni mingi kwa wingi wanaopenda. Kwa hivyo bila shaka utofauti wa nyoyo zetu unapelekea utofauti wa vile tunavyovipenda, wa bilaksi sahih, vile tunavyovipenda kuwa ni tofauti vinaakisi utofauti wa nyoyo zetu katika kupenda, na siri zinazowafanya watu wapende, misingi inayowafanya watu wapende, sifa zinazowafanya watu wapende, bila shaka zinaakisi utofauti katika kile tunachokipenda. Bwana mmoja alionekana anapenda mahala, amempenda mwanamke, upendo wa kupindukia usiokuwa na kifani. Rafiki wa anayependa akawa anamshangaa rafiki yake, inakuwaje unampenda yule binti na kuna wazuri zaidi kuliko yeye? Sasa aliyependa akabakia kimya, lakini bila shaka ana muntalaq, msingi, sifa ambazo zimemfanya ampende aliyompenda. Habari zile zikamfikia yule mwanadada na yule mwanamke kwamba rafiki wa anayekupenda anashangaa vipi anakupenda ile hali kuna wazuri zaidi yako. Akasema maneno yafuatayo: innahu yarani biainaini ghairi alainaini allati tarani anta bihima, anayenipenda ananiona na ananitizama na macho mawili, macho mawili ambayo sio macho mawili unayoyatumia wewe kunitizama mimi. Kwa hivyo anayempenda yule binti Anamtizama kwa macho yake yeye, kwa misingi yake yeye, kwa sifa zake yeye. Na yule ambaye anamuona si mzuri vile vile anamtizama kwa macho yake yeye na kwa misingi yake na sifa zake. Al-ikhtilafu fil ma'shuq, kule kutofautiana kwa vile tunavyovipenda kuna akisi utofauti wa nyoyo zetu na siri na maana tunazozibeba katika nyoyo zetu. Innahu yarani biainaini ghairi alainaini allati tarani anta bihima. Na ndo maana hii ikaitwa ni mafuhumun mushakkik, kwamba ni mafuhumu ambayo watu wametofautiana katika kuitafsiri. Kwa hivyo tunavyovipenda, vile ambavyo nyoyo zetu zimetaalaki kwavyo, wale tunaowapenda, wale ambao nyoyo zetu zimetaalaki kwao, bila shaka watakuwa ni tofauti kwa sababu ya utofauti wa nyoyo. Tukasema man na'shaq au man na'shaquhu, ni yupi wa kupendwa? Tukasema mwanadamu katika maumbile yake na fitra yake anavutwa na kile kilichokuwa kizuri, anavutika na kile kilichokuwa kamilifu. Kwa kuzingatia msingi huu na albu'du hii, amekuwa mwanadamu anakabilia utayari wa kuvutika na kila kilichokuwa kizuri na kila kilichokuwa kamilifu. Na tukasema kwa bahati mbaya kuna kanuni inayotushamili sote inayotufanya sisi tuhame kutoka kwa vile tunavyovipenda kwenda kwa vingine tukavipenda zaidi, kuhama kwa wale tunaowapenda kwenda kwa wengine tukawapenda zaidi. Lakini tukasema msingi na sababu ni kule kuwepo na kizuri zaidi, tukahama kutoka kwenye kizuri kwenda kwenye kizuri zaidi. Kukawepo kikamilifu sana, tukahama kutoka kwenye kikamilifu kwenda kwenye kikamilifu zaidi, kikamilifu sana. Haya ni maumbile ambayo hatuwezi kuyakimbia. Kwa hivyo sisi nashaqul jamala, tunachokipenda ni ule uzuri. Nashaqul kamala, tunachokipenda ni ule ukamilifu unapokuwepo kwa kitu au kwa mtu. Al-injidhab inazungumziwa kama hisia zinazomfanya mtu amili kwa kitu au mtu kwa sababu ya sifa zilizopo zinazovuta intibah, akili. Sawasawa sifa hizo ni za kimwili, kifikra, kihisia au kiroho. Sifa hizo zinapopatikana za kimwili au za kifikra au za kihisia au za kiroho, humfanya mtu akamili kwenda kwenye sifa hizo, kwenye kitu au mtu mwenye sifa hizo tulizozitaja. Kwa hivyo kabilia ipo, utayari upo kwetu sisi wanadamu kuvutwa na kila ambacho kina ukamilifu, kina uzuri ndani yake. Kuna hatua ambazo mtu anapitia au moyo unapitia mpaka kupitia au kufikia katika kinachoitwa al-ishqul haqiqi, upendo wa kweli kweli. Wakataja Hatua ya kwanza wakaita almarhalatu alula, wakasema sharti la kwanza au hatua ya kwanza ni moyo uwe mtupu, an yakuna alfuadu khaliyan, moyo uwe mtupu. Na likatumika neno alfuad kwa maana ya senta ya hisia za mwanadamu, ambalo alfuad ni neno linalotumika kuashiria upande uliojificha zaidi kwa mwanadamu. Kwa hivyo sharti la kwanza, an yakuna alfuadu khaliyan, moyo au senta ya hisia, senta hiyo inatakiwa iwe tupu na kila kitu. Senta hiyo, au kwa neno jepesi tuseme moyo unatakiwa uwe ni mtupu na ndani yake hakuna chochote. Hiyo ni hatua ya kwanza wanayohitaji maulama katika kuufikia upendo wa kweli kweli. Hatua ya pili wakasema yule al-ashiq, yule anayevutwa, anavutwa na nini? Yajdhibuhu jamalul ma'shuq, anavutwa na upendo, anavutwa na uzuri wa anayempenda. Tukasema jana ni mithili ya almighnatis, ni mithili ya sumaku inayovuta kila chenye utayari wa kuvutwa. Kwa hivyo almashuq, anayependwa, mpendwa, anakuwa na jamalu na kamalu na uzuri na ukamilifu, kwa sababu ya uwepo wa utayari kwa mpenda, anajikuta anavutwa na uzuri na ukamilifu uliopo katika upande wa pili, mithili ya sumaku inavyovuta aina zote zenye madini ya chuma kwake. Kwa hivyo al-ashiq, anayependa, kinachomvuta apende ni ule uzuri na ukamilifu uliopo kwa anayempenda. Sasa kwa kawaida al-ashiq, anayependa, huwa kichwani kwake kuna suratul ma'shuq, kuna picha ya anayempenda. Picha ya nini? Suratul jamali wal kamal, picha ya uzuri na ukamilifu. Picha ile iliyopo katika al-ashiq anayependa ya ukamilifu na uzuri uliopo kwa al-ma'shuqi, automatical anavutwa na al-ma'shuq, na tukasema hiyo wanaita ni aljadhba, nayo inapatikana kwa anayependa pasina ya khiari yake. Ni qadhiya alla iradia, ni jambo linapatikana bila ya mtu kutaka, anajikuta tu anamili kwake. Hiyo ni hatua ya pili ambayo inazungumzwa na maulama. Hatua ya tatu ni yule anayependa al-ashiq anakuwa anafikiria sifa na mambo na vitu kutokana na sura iliyopo katika kichwa chake. Sura ya uzuri na ukamilifu iliyopo kwenye dhihni na bongo la al-ashiq anayependa, uwepo wa sura ile unamfanya afikirie katika hatua ya tatu sifa na namna tofauti tofauti zinazofungamana na uzuri na ukamilifu, fi alami takathuri, katika ulimwengu wa mambo mengi. Maana yake ni anafikiria sifa ya uzuri aliyokuwa nayo na ukamilifu, na kuweza kulinganisha na vingine vizuri na vingine vikamilifu. Wakasema hii ni hatua ya tatu, kwa sababu ukija katika alamul wahda, ulimwengu usiokuwa wa mada, ni tofauti na ulimwengu wa alkathra. Kwenye ulimwengu usiokuwa wa mada wanakusudia alamul haqaiqi almutlaqa, ulimwengu huo unayemuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauna kutasawar vitu vingi, kwa sababu aliyopo kwenye ulimwengu huo ni mmoja tu asiyekuwa na mfano. Kwa hiyo hakuna khawatir, hakuna kuhama kwenye kizuri hichi kwenda kwenye kizuri kile, kwa sababu mzuri ni mmoja na mkamilifu ni mmoja. Hiyo ni hatua ya tatu ya anayependa kufikiria katika sifa zinazofungamana na uzuri wa anayempenda katika msingi wa sura iliyopo katika moyo wake kulingana na ulimwengu wa alkathra na vitu vilivyokuwa vingi. Tukasema ulimwengu wa alhaqaiq hakuna ndani yake isipokuwa ni mmoja tu ambaye ni alkamalul mutlaq, ni ilmun la jahla fihi, ni ujuzi hakuna ujinga ndani yake, ni hayatun la mauta fiha, ni uhai hakuna kufa ndani yake, ni qudratun kulluha la ajza fiha, ni uwezo wote hakuna kushindwa ndani yake. Kwenye ulimwengu wa alwahda hakuna kutasawar sifa nyingi tofauti tofauti, kwa sababu mwenye sifa kamilifu ni mmoja tu, alwahidu alqahar. Hiyo ni hatua ya tatu katika kufikia upendo wa kweli na al-ishqi alhaqiqi. Katika hatua ya nne wanazungumzia idamatul fikri fil mahbubi au almashuqi, ni yule anayependa anakosa cha kushughulisha akili yake isipokuwa ni upande mmoja tu, nao ni jamalul mashuq, shughuluhu shaghilu, kilichotawala bongo lake ni jamalul mashuq, ni kamalul mashuq, ni uzuri na ukamilifu wa anayempenda, hakuna kitu chingine. Hamu yake, fikra zake zimetawaliwa tu na uzuri wa anayempenda. Idamatul fikri, kudumisha kufikiria kwa kina mara kwa mara, fil mashuqi, kwa kile anachokipenda. Hii ni hatua ya nne inayozungumzwa. Hatua ya tano na muhimu na ya mwisho wanasema ni taghlibu lfikri fi mahasini lmashuqi. Mara nyingi mwanadamu ana, na hili linazungumzwa kwenye masala mazima ya kujitibu na maradhi ya shaka, hususan kwa waliooa. Tuna riwayati zinazotutahadharisha kwenda sehemu na mahala ambapo patatufanya tutuhumiwe. Ittaqu mawatina alfitani, jiepusheni na sehemu zitakazowafanya mtuhumiwe. Sasa wewe na kanzu yako nzuri na kofia yako unaonekana ba, Unaonekana baa. Kuonekana baa wewe kama mu'min kuna wafanya waliokuona wakutuhumu. Inakuwaje mu'min, mtu anayeswali swala tano, anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaingia baa? Jiepusheni na sehemu zitakazowafanya mtuhumiwe. Sasa inapotokea mtu akamshuku mwenzake, sisi tunaelekezwa kwamba ihmil akhaka 70 mahmala, jaribu ile sura inayokufanya umshuku uibadilishe badilishe mara 70. Tayib, inawezekana kuna dharura kubwa imemfanya ingie baa saa 6 ya usiku. Inawezekana maji yamekosekana mtaani kwao, nyumbani kwao hawana maji ya kunywa, ikamfanya aende baa kununua maji baridi ya kunywa kwa ajili ya familia yake. Ihmil akhaka 70 mahmala. Na kinachofanyika katika kutibu dhana mbaya hususan ni taghlib. Kinachofanyika ni kuupa nguvu ule upande na kuudhoofisha upande wa pili, kuupa nguvu upande mmoja na kudhoofisha upande wa pili. Aljanbul ijabi, kuupa nguvu upande mzuri na kuushusha upande mbaya. Na hili ndilo linalotokea kwa al-ashiq, anayependa anajaribu kufumbia macho yale mapungufu yaliyopo kwa anayempenda na kukasiri mtizamo wake katika upande tu wa mahasinihi, yale mambo mazuri aliyokuwa nayo. Anajizoesha hivyo, anajilea hivyo, kutokutizama upande wa mapungufu, bali kuangalia tu upande wa makamilifu kwa yule anayempenda. Hii ni hatua ya tano inayozungumzwa, ambayo wanasema kwa namna ambayo anayependa anakuwa ni ama, ni kipofu, haoni yale mabaya yaliyopo kwa yule anayempenda. Ndo hapo palipozungumzwa katika riwayat kwamba man ashiqa shay'an a'ma basara, kukipenda kitu au mtu anapokipenda kitu a'ma basara, hufanya macho yake kuwa ni mapofu. Amrada qalba, hufanya moyo wake kuwa ni mgonjwa. Tukasema hamu yake na kinachomshughulisha ni uzuri wa almashuq, hafikirii isipokuwa ni almashuq anayempenda, kwa namna inayompelekea kuwa ni mgonjwa wa moyo. Fahuwa yandhuru biainin ghairi sahihatin, ikiwa mtu haoni mapungufu isipokuwa makamilifu, kwa hakika ni kufumbia macho mapungufu na kukasiri mtizamo katika makamilifu. Kwa hivyo mtu huyo anatizama kwa jicho lisilokuwa sahihi. Wayasma'u biudhunin ghairi sami'atin, na anasikia kwa sikio lisilosikia. Kisha anasema amatati dunya qalba, kwamba dunia huufanya moyo wake kuwa ni mfu. Ala kulli alahwal, kwamba mtu anapofumbia macho mapungufu kwa yule anayempenda na akakasiri mtizamo na macho yake kwa upande wa makamilifu na uzuri wa anayempenda, humfikisha mahala ukachukua kinachoitwa atawajjuhu lkulli, kwamba mtu anamuelekea yule anayempenda bikullihi, yeye wote, kwa namna anafikia yafna, anamalizika fi jamali lmashuqi, kwenye uzuri wa yule anayempenda.
Na hapa tubainishe jambo dogo na tumalize mazungumzo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akasema, bismillahir rahmanir rahim, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, hujamuona haujamjua yule aliyoyafanya matamanio yake kuwa ndiyo Mungu wake? Haujamtambua, haujamuona aliyoyafanya matamanio yake kuwa ndiyo Mungu wake? Kwa maana ya kwamba mtu anapopenda kitu huwa anakielekea bikullihi, yeye wote, hasikilizi isipokuwa hicho, haoni isipokuwa hicho, kinachukua intibahi yake, kinachukua fikra zake, kinachukua uwepo wake kwa namna ambayo hana anachokiendea katika maisha isipokuwa hicho. Kinafikia daraja fahuwa ilahun lahu yaabuduhu, anakuwa ndiyo kibla chake na Mungu wake anayemwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni hatua ambazo zinazungumzwa katika kufikia upendo au kinachoitwa al-ishqi kwenye ndimi za maurafa na ndimi za wana kadiria. Fablugh bi al-mahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi al-ghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina diyai arshik wataj'ala laha maqaman nusba aynik. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin.